Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, mara baada ya kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Abdelhak Benchikha kuweza kupitisha panga zito kwa wachezaji wazawa, basi panga hilo kwa sasa limehamia kwa mastaa wa kigeni, ambapo ikumbukwe katika siku za karibuni tuliweza kukuletea taarifa kuhusiana na nyota ya wazawa ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo nyota hao tayari wameshaondolewa katika kikosi hicho cha Simba ambacho kipo visiwani Zanzibari na wameweza kurejea katika ardhi ya Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu nyingine ikiwamo kutolewa kwa mikopo, wengine wakienda kuvunjiwa mikataba, ambapo nyota wazawa ambao Simba wameweza kuwafyekelea mbali, nyota wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa, ambapo mchezaji huyu kocha ameweza kupendekeza atolewe kwa mkopo kwa sababu anaamini hana nafasi katika kikosi chake. Lakini nyota mwingine ni kiungo anaofahamika kwa jina la Nasor Kapama, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuachana naye na taarifa zinadai kwamba atajiunga na Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro. Lakini nyota mwingine ambaye Simba ameweza kuachana naye, nyota watatu mzawa, ni Jimson Mwanuke ambaye Simba wameweza kuachana naye na taarifa zinadai kwamba huenda akajiunga na klabu ya soka ya Geita Gold. Na nyota wa nne ni Ahmedi Feruzi Teru. Sote tunafahamu Teru ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanacheza eneo la goalkeeping. Simba kwa sasa katika eneo hilo kuna magolikipa wengine ambao wana experience kuliko golikipa huyu. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo ili aweze kutafuta changamoto nyingine. Na nyota watano mzawa ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Shabani Idi Chilunda ambaye kocha ameweza kumkataa mshambuliaji huyu. Sasa habari kufikie mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuachana na wazawa hawa, sasa panga limeelekea kwa wachezaji wa kigeni, kwa sababu ikumbukwe Simba kwa sasa wana idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, ambapo Simba wana wachezaji 13 wa kigeni, na sheria ya mpira wa miguu nchini Tanzania inasema kwamba timu moja inatakiwa kuwa na wachezaji 12. Lakini habari kufikie ni kwamba kocha Benchikha ameweza kupendekeza uongozi wa klabu ya soka ya Simba kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa tarehe 15, basi aletewe mshambuliaji mwingine mpya ambaye atakwenda kumpa changamoto Jean Othos Baleke. Kwa hiyo idadi ya wachezaji wa kigeni watakuwa wachezaji 14. Kwa hiyo lazima Simba waweze kuwatema wachezaji wawili. Sasa habari kufikie ni kwamba nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club raia wa Zambia Moses Phiri ameweza kuushinikiza uongozi wa klabu ya soka ya Simba umvunjie mkataba wake kwa sababu Moses Phiri hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Taarifa za ndani kabisa kutoka katika vyanzo vingi vinaripoti kwamba Moses Phiri ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana misimamo mikali. Na Moses Phiri katika mkataba wake wa kwanza ambao alijiunga na Wekundu wa Msimbazi aliweza kusaini moja ya vipengele ambavyo vilikuwa vikisema kwamba kama akifanya vizuri na kufunga vizuri basi angeongezewa mshahara wake. Na Phiri katika msimu wake wa kwanza aliweza kufanya hivyo, na basi mara baada ya kufanya hivi Phiri akaweza kufuata uongozi wa Simba na kudai kile ambacho aliweza kuahidiwa katika mkataba wake. Lakini viongozi mara baada ya Phiri kufuata uongozi huo, basi inasemekana viongozi waliweza kuchukizwa na kitendo cha Phiri kudai haki yake. Kwa hiyo ikaanza kutoka taarifa kwamba mchezaji huyu inavyotakiwa ni kwamba asipewe nafasi ya kucheza mara kwa mara. Yani vilianza visangati vya hapa na pale kujaribu kumwangusha Phiri, lakini ndio hivyo, Phiri ameweza kuvumilia licha ya kupona majeraha yake ambayo alikuwa nayo. Kwa sasa hapewi nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Lakini Moses Phiri ni mchezaji hatari ambaye kwa upande mwingine anaamini ana uwezo mkubwa wa kupata timu nyingine ambayo itamthamini na kuweza kumpa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo bado Moses Phiri lile ombi lake la kuvunja mkataba ameendelea kulishinikiza lifanyike haraka ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni, unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo mchezaji huyu anaamini Simba wanao uwezo wa kumvunjia mkataba wake uliobaki ili aweze kwenda kutafuta Changamoto nyingine za ndani kabisa ni kwamba kocha Benchika havutiwi na uwezo wa Moses Phiri na kwamba ameomba aletwe mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo hili huenda likamwondoa Moses Phiri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi
katika dirisha hili dogo la usajili. Na mara baada ya kumwona Moses Phiri, nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba wanakwenda kuachana naye katika dirisha hili dogo la usajili ni
nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Burundi, Godfather. Hapa tukienda kumwongelea Saido Ntibazonkiza, ameweza kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe wakati Saido anajiunga na wekundu wa Msimbazi aliweza kusaini kandarasi ya mwaka mmoja na nusu kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ambapo kandarasi hii alisaini Disemba 24 mwaka 2022 akitokea Geita Gold. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba Saido ameugomea mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja Saido, lakini Saido amegomea mkataba huo wa mwaka mmoja na kusema kwamba anataka miaka miwili. Lakini taarifa za ndani ni kwamba APR ya nchini Rwanda wameweza kumpa ofa kubwa, yani ofa ya miaka miwili na mshahara mkubwa zaidi ya mshahara ambao anaopokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini Saido ye mwenyewe ameweza kuambia viongozi wa Simba kwamba anataka kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili kwenda kutafuta changamoto nyingine. Ukiangalia malengo ya Simba msimu huu ni kufika nusu fainali, lakini Saido ameweza kukiri na kusema kwamba yeye umri wake umekwenda kwa sasa, kwa hiyo anatoa nafasi kwa vijana wengine waweze kusajiliwa ili waweze kwenda kuipambania Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Saido kwa sasa ana umri wa miaka 38. Nyota huyu anaamini kwamba kutokana na umri wake kuwa mkubwa, licha ya kupambana kumwaga jasho jingi uwanjani, lakini anaamini kwamba yeye kwa sasa hatoweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na malengo ambayo anao ni malengo makubwa kuliko umri wake. Kwa hiyo Saido ameomba kuondoka, na taarifa za ndani kabisa kocha Abdelhak Benchika ameweza kulibariki hilo, lakini viongozi wa Simba bado wana sita sita kuachana na nyota huyu kwa sababu tayari amemaliza mkataba wake, huku Simba wakiendelea kumbembeleza nyota huyu aweze kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na kesi ya Saido kuomba kuondoka na Moses Phiri, nyota wengine ambao wamekalia kutikavu ndani ya kikosi cha Simba ni nyota wawili ambao nyota hawa ni wa kimataifa. Nyota wa kwanza ni Aubin Kramo, ambapo Aubin Kramo tunaona mara baada ya kurejea akitokea Ivory Coast ambapo alikuwa akiuguza majeraha yake, basi taarifa rasmi ni kwamba nyota huyu Simba wameweza kuthibitisha kwamba hatoweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa sababu bado anaendelea kuuguza majeraha yake. Wanasema kwamba operation ya goti ambayo alifanyiwa ni kubwa sana, kwa hiyo Simba bado ana imani na nyota huyu, lakini kutokana na majeraha yake kuwa makubwa, basi Simba wameendelea kumpa muda wa kuendelea kupumzika. Kwa hiyo Simba watakwenda kuliondoa jina la Aubin Kramo miongoni mwa wachezaji wa kimataifa na kuweza kumsajili Babucarr Sarr ambaye Simba waliweza kumsajili hapo katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo jina la Aubin Kramo linaondolewa kisha linaletwa jina la Babucarr Sarr, huku Kramo akiendelea kupewa mapumziko ili aweze kupona kabisa, na katika dirisha kubwa la usajili lijalo ataweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wanamwamini Aubin Kramo katika uwezo wake, wakiamini miongoni mwa nyota wenye vipaji vikubwa kutokea Ivory Coast. Lakini kesi nyingine ni kutoka kwa Mwamba Lusaka Clatous Chama Triple C, na yeye katika dirisha dogo la usajili huenda panga likampitia, kwa sababu nyota huyu inavyosemekana hazivi na kocha mkuu Abdelhak Benchika, kutokana na kocha huyo kumchongea na kuweza kusimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo huenda Chama na yeye katika dirisha dogo asipone, kwa sababu taarifa zinadai kwamba baadhi ya wajumbe wa bodi wa klabu ya soka ya Simba wanataka Chama aondoke kwa sababu tayari ameshajiona ni mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba, huku baadhi ya wajumbe wa klabu ya soka ya Simba wakisema endelee kusalia kwani yeye ni mwanadamu na ameteleza. Kwa hiyo huenda jina la Chama likakatwa katika dirisha dogo la usajili, kama si dirisha dogo la usajili basi katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wa kigeni ambapo wawili wanatakiwa kupisha sajili mpya ambazo Zimefanywa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba tayari wamemsajili Babu Kasari huku wakienda kumshusha striker mwingine mpya wa kigeni. Kwa hiyo hebu nenda eneo la comment tuambie kwa upande wako katika mchezaji Aubin Kramo ambaye Simba wanakwenda kumuondoa jina lake. Kwa hiyo Simba watapata nafasi ya Babu Kasari kama tulivyokuambia hapo awali. Inabakia nafasi ya mshambuliaji. Sasa kuna Chama, kuna Saido Ntibazonkiza ambaye ameomba kuondoka mara baada ya mkataba wake kumalizika na Moses Phiri ambaye ameomba kuvunjiwa mkataba. Je, kwa upande wako Simba waachane na nyota gani mmoja katika hawa watatu ili aweze kusajiliwa mshambuliaji? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.